Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa simulizi ya Mama Yangu Anakula Nyama za Watu. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya 8. Sikujua na hata leo sijui ilikuwa wapi. Ila ninachokumbuka ni kuwa tulifika kwenye eneo ambalo lilitawaliwa na mwanga wa moto mkali. Watu walikuwa wengi kupita kiasi na kila mtu alikuwa amevaa kiajabu, hasa mimi. Watu wote waliokuwepo pale walikuwa wameacha waume zao, wengine wake zao, au ndugu zao huko majumbani mwao. Tena hapa naomba niseme kitu. Kwa kawaida katika nyumba mume au mke anaweza kuwa mchawi, lakini mwenzake asijue siku zote za maisha yake. Kinachofanyika mchawi anapoondoka nyumbani kwa ajili ya kwenda kuwanga na kurudi alfajiri, huacha kinu kuu ya kitanda ambacho mwenzake ambaye si mchawi anaona ni yeye. Lakini hata hivyo, mara chache sana kukuta katika nyumba mmoja mchawi mwenzake si mchawi. Wengi huwa wachawi wote. Basi pale kambini tulikuta mwanamke mmoja wa makamu. Alikuwa na umri wa kama miaka 60 au 70 hivi. Alikuwa na nywele ndefu hazina mfano, halafu zina rangi kama binzari, wakati mwingine kama rangi ya karoti. Meno yake yalikuwa marefu na kucha za vidole vya mkononi nazo zilikuwa ndefu sana. Alionekana mkali kupita kiasi na asiyependa utani hata kidogo. Akikuangalia hivi utafikiri anataka kukuhukumu. Lazima utaangalia pembeni mwenyewe, tena huku kihofu. Alikuwa akifanya hivyo akipita kwenye mstari kumwangalia kila mchawi usoni mwake. Lakini wakati sisi tunafika, alikuwa amekaa kwenye kiti cha jiwe kubwa jeusi lililokuwa juu ya mkeka wenye rangi nyekundu na nyeusi. Alisimama na kutusogelea huku akiinua mikono yake juu na kufanya kucha zake zionekane waziwazi. Halafu akasema, karibuni wote. Lakini huwezi kuamini, sauti yake na jinsi alivyokuwa ilikuwa vitu viwili tofauti kabisa. Ilikuwa sauti ndogo sana, wakati mimi binafsi nilitegemea angetoa sauti nzito, nene yenye kutingisha pale tulipokuwa. Basi hatukupoteza muda. Yule mwanamke alikuwa akiitwa Kumbwani. Alipaza sauti na kusema nyama za watu za kula zilikuwepo, lakini kulikuwa na upungufu wa damu. Mimi nilijua nyama hizo zilikuwa ni za kubanika au nyama za kuchoma, ndio maana zilikosa damu. Na damu aliyozungumza yeye nilifikiri ni kachumbali au chachandu. Kumbe ni damu halisi. Alikuwa na maana ya damu za watu. Pale pale aliteua watu watano kwenda kusababisha ajali barabarani ili tupate hiyo damu. Miongoni mwa watu walioteuliwa kwenda ni pamoja na mimi, wengine walikuwa ni wasichana kama mimi. Tulichofanya, tulikwenda barabarani ili kusubiri magari yanayopita. Wengine mabasi, wengine magari madogo. Tulijigeuza na kuwa mapaka, wengine ndege. Baada ya muda kidogo, gari moja lenye abiria lilitokea. Kila mmoja aliruka na kukaa kwenye kioo cha dereva, wengine kwa ndani, wengine kwa nje. Dereva alipoona aliweweseka na kupoteza mwelekeo. Ni dereva tu aliyepata uwezo wa kuona mauzauza hayo, wakati abiria wengine waliona ni ajali tu ilikuwa ikitokea. Basi wakawa wanapiga kelele za kuomba msaada kwa kumtaja Mungu. Kila mmoja alimtaja Mungu na mtume wake. Hilo la kumtaja Mungu huwa wachawi hawaogopi kabisa, kwa sababu Mchawi hashindwi kwa binadamu mwenye dhambi, labda kwa binadamu mwenye kumtegemea kweli Mwenyezi Mungu. Basi baada ya gari kupinduka, baadhi ya watu waliumia sana na kutokwa na damu nyingi, lakini wengine walisalimika. Sisi tulirudi kule tulikotumwa. Hapa nataka niseme kitu kimoja. Zile damu zilikuwa zipatikani kwenye eneo la tukio, bali kule kule tulikokuwa tumekusanyika. Yule mwanamke Kumbwani, tangu sisi tuondoke, yeye alikinga hewani sufuria kubwa na kusema maneno fulani ambayo yalisababisha damu iingie yenyewe kwenye hiyo sufuria. Tulipokwisha kupata damu ya kutosha, yule mwanamke alimnywesha kila mmoja aliyekuwa pale, huku tukicheza ngoma ya kichawi. Kila mchawi alikuwa akinywa ile damu alikohoa kidogo. Halafu pale pale alirukaruka kuonesha furaha. Ilikuwa ni furaha kweli kweli. Baadaye ilifuata zamu ya kula nyama. Hapo naomba niseme kuwa mimi tangu kuanza kujihusisha na uchawi bila ridhaa yangu, sikuwahi kula nyama za watu hata siku moja, licha ya kuwepo kwenye tafrija zao. Lakini pia sijawahi kumwona mchawi anayependa kula nyama za watu kama mama yangu mzazi. Mama yangu mzazi anakula nyama za watu sana. Hata siku hiyo mama alikuwa mstari wa mbele katika kula nyama. Sio pale tu, hata nyumbani. Mara nyingi alikuwa akiongelea utamu wa nyama za watu. Kabla ya sherehe kuisha, Kumbwani alisimamisha nderemo na kusema kuwa siku hizi wanawake wengi wanataka sana kuolewa na wakishaolewa huwa wanataka sana kuzaa. Hivyo ni jukumu la wachawi kuhakikisha idadi ya wanawake wanaozaa hasa baada ya kuolewa inapungua. Lazima wanawake wagumba wawe wengi katika ndoa ili kuzisumbua ndoa hizo. Kwani kunapokosekana mtoto katika ndoa, amani inapungua ndani ya nyumba. Basi akapanga ratiba. Kila wachawi huko wanakoishi kuhakikisha hilo linafanyika, na kila sherehe inapofika apewe ripoti. Baadaye karibu na alfajiri sherehe ilikwisha, tukarudi makwetu. Siku tatu mbele wachawi tulikutana usiku kwa yule mzee mkuu wetu na kupanga mikakati ya jinsi ya kuwashughulikia wanawake wote wa sehemu yoyote ya Tanzania wenye kizazi ili wawe wagumba. Tulichofanya ilikuwa hivi. Tena hapa nataka kusema kwamba ni vyema wanawake wawe wanalala na vitabu vyenye maneno ya Mungu juu ya matumbo yao au pembeni yao, lakini wawe wenye kumwamini Mungu. Nasema wanawake wawe wanalala na vitabu vyenye maneno ya Mungu au kufanya sala kwa sababu hii. Kwa kawaida wachawi wanapokwenda kuwanga au kuroga usiku, maana kuna tofauti ya kuwanga na kuroga. Kuwanga ni wachawi kuingia ndani ya nyumba ya mtu asiye na kinga yoyote na kuanza kumchezea kwa kila aina ya mchezo, mpaka pale wachawi wanaporizika na kuchoka wenyewe. Wakati wa kuroga ni wachawi kwenda kwa mtu kwa nia ya kumfanyia vitendo vya kumdhuru mwili, kama vile kumfanya augue sana, ateseke sana na maisha duniani au kufa kabisa. Mtu unaweza kuangiwa na wachawi usiku, lakini asubuhi ukaamka na kwenda zako kazini, lakini sio kurogwa. Sasa wachawi wanapokwenda kuroga au hata kuwanga, wakimkuta tu wanayemtaka kumroga au kumwangia amelala na kugusana au kuwa na kitabu pembeni chenye maneno ya Mungu kama vile Biblia au Koran, wanashindwa kufanya walichoendea na kukimbia, hasa kama huyo mtu ni wa imani sana. Lakini kama ni mtenda dhambi na wakati wa kulala hufanya sala, hata alale na hivyo vitabu 10 hakuna kitu. Ila wachawi watakachoshindwa ni kukichukua au kukigusa kitabu chenyewe. Basi tuligawanyika katika makundi matano. Kila kundi lilikuwa na kiongozi moja.
Kundi nililokuwepo mimi lilikwenda kwenye nyumba za watu, hasa walioolewa. Makundi mengine yalikwenda kwenye hoteli au kwenye mikusanyiko mingine ambayo watu walikuwa wamelala, kama vile misibani au kwenye sherehe za harusi. Tulifika kwenye nyumba moja na kuingia ndani kwa kutumia ukuta. Baadaye tukaingia chumbani kwa kutumia mlango uliofungwa. Kule chumbani tulikuta mtu mume na mkewe wamelala. Lakini sisi kwa usalama wa kazi yetu tuliwatia usingizi mnene zaidi ili wasiamke mpaka tumalize kazi yetu. Halafu mwanamke mmoja katika kundi, mwanamke ndiye anayetakiwa kufanya kazi hiyo, alisimama sambamba na kitanda walicholala watu hao. Kisha akasema maneno fulani akiwa na maana nataka kuota sehemu za siri za kiume. Baada ya kusema maneno hayo, alijipiga makofi matatu kwenye paja lake la upande wa kuume. Pale pale sehemu za siri za kiume zikaota kwa huyo mwanamke. Akapanda juu ya kitanda na kumwingilia kwa ngono yule mwanamke tuliyemwendea kwa makusudi ya kumtoa kizazi. Yule mwanamke wakati wote alipokuwa anaingiliwa alikuwa akiweweseka sana. Hapa naomba pia niseme kuwa binadamu unapoota ndoto ukaweweseka kwa kusema sema ovyo, amka usali. Kwani ndoto zinazoambatana na kuweweseka mara nyingi huwa ni za kweli, au wachawi wanakuwepo ndani ya nyumba yako wakikuangia. Basi ndivyo ilivyokuwa. Yule mke aliweweseka sana pale kitandani, mpaka yule mchawi mwanamke aliyeota sehemu za siri za kiume alipomaliza kazi yake. Yule mke alikurupuka huku akihema kwa nguvu. Yeye alikuwa akiona ameshikwa kooni, hakuona kama alikuwa ameingiliwa kimwili. Sisi wachawi wengine tulikuwa pembeni tukimwangalia, lakini yeye hakuwa akituona. Akamwamsha mumewe ambaye alipata tabu kuamka kutokana na yale maneno tuliyoyasema awali ili walale sana. Hata hivyo, wakati yule mke akiwa ameshtuka, kazi ya kukiondoa kizazi chake ilikuwa tayari tumeifanya sisi tuliokuwa tumesimama pembeni. Kwani wakati tendo la ngono linafanyika, wachawi wengine tuliosimama pembeni ya chumba kukizunguka tulikuwa tukiimba nyimbo ambazo hazisikiki kwa sauti. Nyimbo hizi ni za kukiita kizazi ambacho nacho kilitoka kwa urefu kama vile kamba. Kwa kawaida mwanamke aliyetolewa kizazi kwa njia za kichawi huwa na hamu sana ya kuzaa kuliko yule mwenye matatizo tu ya afya. Baada ya hapo tuliondoka zetu na kwenda kwenye sehemu ya kukutania. Wakati wa kufanya shughuli hiyo tulikuwa tukitumia basi la kichawi ambalo kazi yake ilikuwa kupitia wachawi wote kwenye maeneo walioshushwa. Hili basi ni kama mabasi mengine, dereva anakuwepo, lakini pia lina wakata na lina kila kitu. Tena kuna wakati tulipokuwa tumemaliza kazi mapema kama saa 8 usiku, ilikuwa tunaamua kuwachezea watu ambao usiku huo walikuwa bado wanatembea barabarani. Tulikuwa tunakwenda kupaki sehemu, halafu mtu anakuja na kuomba lifti akifikiri ni basi la kawaida. Kwa mazingira kama hayo, mtu akituomba lifti tulikuwa tunampakiza na kuanza kuondoka. Mle ndani ya basi huyo mtu anakaa kiti chochote na anaona kuna watu wengi tu kama vile mabasi mengine. Lakini anapofika karibu na sehemu anayotaka kuteremka, mkuu wa wachawi au mchawi mwingine yoyote yule anamnyosha kidole kimoja cha mwisho kabisa cha mkono wa kushoto na kukibetua kwa nyuma akiangalie kule basi lilikotokea. Pale pale yule mtu alijikuta yuko pale pale kituoni alipopatia lifti. Mchezo huo unapendwa sana na wachawi wa mikoa yenye maziwa, mito mikubwa au bahari, kwa vile ni ufundi unaotumika zaidi na viumbe wa majini kama vile majini yenyewe.
Na kufanya hivyo ni ishara ya kumaliza kazi salama bila kupoteza mchawi hata mmoja. Sasa kinachofanyika baada ya mwanamke yeyote kutolewa kizazi na hivyo kushindwa kuzaa ni kwamba huanza safari za kwenda kwa waganga wa kienyeji na kueleza shida zao. Waganga huwapa dawa, na dawa hizo ni kweli zinakuwa na uwezo wa kurudisha kizazi, lakini sisi wachawi tulikuwa tunaziwa nguvu hizo dawa, ili mradi mwanamke asumbuke na asiwe na mtoto au watoto. Lakini baada ya muda mrefu tulipokuwa tukiona mwanamke kakazana kwenda kwa waganga wa kienyeji, sisi wachawi tulikuwa tunarudisha kizazi, lakini kwa masharti kuwa mtoto atakayezaliwa atakuwa wa kwetu sisi wachawi. Tunakuwa na mamlaka naye ya kumfanyia kitu chochote. Lakini hilo akina mama walikuwa hawalitambui. Lakini kwa maelezo haya nitakayosema hapa, kila mwanamke aliyepata mtoto kwa kutumia njia ya waganga wa kienyeji atajua kuwa mtoto aliye naye ni wa wachawi au la. Mara nyingi mtoto aliyezaliwa kutokana na ujauzito uliopatikana kwa dawa za waganga wa kienyeji kwa nguvu za kichawi ambazo hata waganga wenyewe huwa hawajui, anakuwa mlizi au mliaji karibu kila siku na kila saa iendayo kwa Mungu. Hapa bila kujali umri wake, unaweza kukuta mtoto ana miaka 2, lakini bado ni wa kulialia kila wakati. Si wakati wa kula, kuoga wala kulala, yeye ni kilio tu. Wakati mwingine kuna ile mila ya kusema kuwa mtoto akiwa mlizi sana abadilishwe jina, apewe jina la babu yake au mjomba. Inawezekana kwa watoto wa kawaida ikawa hivyo, lakini wa kichawi hilo halipo kama atapewa majina mababu na mabibi. Tena muda wake zaidi wa kulia ni ule usiku wa manane, kwa sababu kipindi hicho wachawi humtembelea ili kuongea naye na kumfundisha makuzi ya kichawi. Na angalia sana, mtoto wa kichawi anapotaka kulia hushtuka sana kama aliyeamshwa na mtu tena kwa ghafla. Lakini pia mtoto aina hiyo kuna wakati usiku mwingi sana hucheza peke yake kwa muda mrefu. Husema maneno maneno ya kitoto huku akiangalia juu ya paa kwa kukazia macho. Pale anakuwa anawaona wachawi na ndio wanaomchezesha wakati wote. Kitu cha pili cha kumtambulisha mtoto kuwa ni wa kichawi ni kwamba haachi kuugua mara kwa mara. Leo akiumwa hiki, kesho anaumwa kile. Na ni mara chache sana mtoto wa kichawi akiumwa halafu madaktari wakajua anachoumwa. Mara nyingi vipimo hukataa kutoa jibu sahihi. Anaweza kuwa na joto kali sana, lakini hana homa yoyote na daktari atasema mpe dawa ya maji. Lakini nayo haiponyeshi kitu. Kuna wakati utamwona mtoto anapona mwenyewe, lakini baada ya siku 5 au 7 anaanza kuumwa tena. Yaani kuumwa kwake inakuwa ni sehemu ya maisha. Hata kama atapelekwa hospitali kubwa zenye mabingwa wa kutibu, lakini wapi, atakuwa wa kuumwa umwa tu. Kinachomfanya aumwe kila mara ni ile hali ya kutokewa na wachawi kila siku bila wazazi wake kujua. Wachawi huenda na kumchukua mtoto huyo na kucheza naye humo humo chumbani. Lakini wakati mwingine wanakwenda naye mpaka kwenye makao yao na kucheza naye huko. Wakati huo pale nyumbani kwenye kitanda cha mama yake kunaachwa kinu ambacho mama mtu au baba mtu akikiona anaona ni mtoto kalala fofofo. Sasa mtoto anapokuwa uchawini, ile hali ya kuwaona watu wa kutisha usiku wa manane, maana wachawi usiku wanatisha sana, humfanya mtoto aumwe magonjwa yasiyoelezeka, kwa sababu joto la kichawi lina nguvu ya kumfanya hata mtu mkubwa akaugua. Ndiyo maana mara nyingi nyumba wanayoingia wachawi kila siku usiku, watu au tuseme wanafamilia huwa hawaishi kuugua. Mara leo ugonjwa huu, Kesho ugonjwa hule. Na mara nyingi magonjwa yao hayasikii dawa. Ndiyo maana kuna watu wakiona hali hiyo huama nyumbani ili kusalimisha maisha yao, au kama ni ya kwake hukimbilia kwa waganga wa kienyeji. Tatu, mtoto wa kichawi anapofikisha umri wa miaka kuanzia 3 na kuendelea, hapendi kukusanyika na watoto wenzake. Yeye mambo yake huwa peke yake. Tena anakuwa na tabia kama ya ukatili. Haogopi kitu na zaidi sana anakuwa si muoga wa usiku kama walivyo watoto wengine wa kawaida. Anaweza katoka nje usiku peke yake bila kuangazangaza huku na kule. Na pia mtoto wa aina hii hata ukimtishia nyau au kuku au kitu kingine chochote ambacho watoto wengine hutishika nacho, hawaonyeshi kuogopa wala kushtuka hata kama itakuwa ni kwa mara ya kwanza. Nne, mtoto wa kichawi ni rahisi sana kutambuliwa shuleni na walimu wake kwa uduni wa elimu yake. Huwa hawafundishiki hata kwa viboko vya mti wa mpera. Wana tabia ya kutokuwa na akili na kusinzia hovyo darasani kwa sababu wakati huo tayari kule uchawini anakuwa na majukumu ambayo mama yake hayajui na wala yeye mtoto mwenyewe hawezi kuyasema. Kwa sababu anapokuwa kwenye hayo majukumu na anapokuwa nyumbani kwa mama yake ni hali mbili tofauti ambazo hawezi kuzitofautisha. Moja ya majukumu hayo ni mtoto wa kichawi mara nyingi ndiye ambaye hutumwa kuroga au kuwanga kama chambo, hasa pale ambapo mchawi anakuwa na mashaka napokuwa anaweza kukutana na kisiki, humtuma mtoto akatangulie kuroga au kuwanga. Sasa inapotokea mtoto akaugua mpaka kulemaa au kupooza baadhi ya viungo vyake, hasa miguu na midomo, ujue alitumiwa kwenda kuroga akakumbana na kisiki. Na hapo mtoto huwa haponi tena, na wachawi humtelekeza kwa mama yake. Mara nyingi mtoto wa aina hii hushinda anatoa mate ya ute wakati wote, lakini mama yake anakuwa hajui lolote na anaona ni mipango ya Mungu. Hakuna mpango wa Mungu unaoangamiza hata siku moja. Hata hivyo, kuna uwezekano wa mtoto wa kichawi akawa chini ya mamlaka ya Mungu mara baada ya kuzaliwa. Inatakiwa kina mama wanapopata ujauzito kwa njia za waganga wa kienyeji, vile wakinasa tu, wanakuwa watu wa maombi sana kila wakati, wawe wanakwenda kwenye nyumba za ibada. Hapo wanaweza kuwafanya watoto wakawa wao. Na madhara ya kuwa na mtoto wa kichawi ni kutofanya kazi, kutoendelea mbele hata kama ana pesa. Na zaidi sana anafikia hatua huyo hufariki kiajabu. Kifupi ni hivyo. Basi tuliendelea na zoezi la kutoa wanawake vizazi sehemu mbalimbali za nchi. Hii kazi sio kwamba tulikuwa tunafanya sisi tu. Hapana, ni zoezi linalofanyika karibu ulimwenguni mzima kwa wakati mmoja, lakini bila kujua kiongozi mkuu wa mpango huo ni nani. Tulipohakikisha wengi tumewashughulikia, na kweli wanawake wengi sana siku hizi hawana vizazi. Hili hata ukiangalia kwa hali ya kawaida tu, utakubaliana na mimi kuwa wanawake wa siku hizi wengi wana tatizo la uzazi. Pia wanawake tuliokuwa tunawaacha na vizazi vyao, nao tulikuwa tunawatia ubovu katika njia za kujifungua. Lengo letu wazae kwa kupasuliwa, yani operation, ili kuwe na kikomo cha kuzaa. Je, ni nini kitaendelea? Msikilizaji, usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.